Kwa hiyo baada ya hapo mwezi wa 7 mwaka huu tukawa tumepata barua ya kuendelea na zoezi la utoaji wa mikopo hiyo ya asilimia 10 ambayo inatokana na makusanyo ya mapato ya ndani kwa hivyo vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na katika hayo maelekezo tuliopewa ni pamoja na uundaji wa kamati mbalimbali. Hizo kamati zitasimamia sasa kuratibu zoezi zima la usimamizi na utoaji wa mikopo. Hizo kamati zimeanzia toka ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, lakini mpaka ngazi ya kata. Ndio maana tupo hapa. Kwa hiyo sasa niwakaribishe sana kwenye mafunzo yetu, mambo mengine tutayasikia huko mbele. Basi baada ya kuongea haya, naomba nimkaribishe mgeni rasmi aweze kutufungulia mafunzo yetu. Karibu sana kaimu mkurugenzi.
Kwa majina naitwa Peter Miti, ni afisa utumishi. Kazi yangu ni kufungua haya mafunzo ambayo ninyi mnaenda kuyapata kwa ajili ya zoezi zima la utoaji na usimamizi wa hiyo mikopo. Tukumbuke kwamba miaka iliyopita, mwaka jana na kurudi nyuma, mfumo ambao ulikuwa unatumika kukusanya, kutoa na hata namna ya kukusanya marejesho ilikuwa imepewa idara pekee yake ya maendeleo ya jamii, kitu ambacho kimewapa shida kubwa sana maafisa wengi wa maendeleo ya jamii kwenye ngazi za kata, lakini hata headquarter wamefanya kazi nje kabisa na hata bajeti ambayo imekusudiwa. Maanake mtu alikuwa anaingiliwa kwenye mfuko wake kwa ajili ya kuingiza nguvu ya kukusanya hiyo mikopo au marejesho. Lakini serikali ikaona itengeneze njia ambayo itakuwa ni sahihi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linakuwa endelevu. Kwa sababu zoezi haliwezi kuwa endelevu kama fedha inakopeshwa alafu hairejeshwi. Manake unakosa kile cha kuendelea kukopesha, kwa sababu nategemea mitano ndio ambayo inaendelea kukopesha vikundi vingine. Kwa hiyo kwa sababu nimepata heshima kubwa, serikali imeangalia makundi ambayo wanafikiria kwamba wanaweza wakasimamia vizuri, wakawa kama kamati ya ngazi ya kata ya kusimamia mikopo, basi inaonekana watumishi nyie ndio ambao mtakuwa sahihi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mikopo inatolewa na hata usimamizi wa namna ya marejesho mnasimamia, lakini pia na kutoa elimu, kwa sababu lazima hawa watu ambao wanatakiwa wakopeshwe wapewe elimu, wajue miaka ya nyuma ilikuwaje na sasa tunapokwenda, hizi kamati zimepangwa kwa sababu mpaka ngazi ya mkoa. Yaani maana yake ni jambo la msingi sana ambalo serikali imeona lazima ilisimamie kwa karibu, lakini pia kuhakikisha kwamba mikopo inarejeshwa